Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Matukio ya kihalifu bado yanatajwa kuwa ni changamoto. Wizi mdogo mdogo, uvamizi wa hapa na pale, uporaji, unyang'anyi, yanarudisha nyuma maendeleo ya wananchi. Katika kuliona hilo, jeshi la polisi mkoa wa Tabora likaamua kuanzisha mashindano ya polisi jamii ili kujisogeza karibu na wananchi ambao watakuwa mabalozi wa kuukataa uhalifu. Wakiwa katika maandalizi ya kuelekea wilayani Kaliua kuusaka ushindi, viongozi wa jeshi la polisi wilaya ya Urambo wanazungumza jambo hapa.
Na bila nidhamu huwezi kushinda hata siku moja. Uongo? Kwanza unatakiwa umheshimu mpinzani wako, wala usimdharau. Sawa jamani? Tuondoke hapa tukiwa na nia moja tu kwamba lazima tuondoke na nini? Na ushindi. Mheshimu mshindani wako, na kule mnapokuwa uwanjani chezeni kwa nini? Kwa nidhamu.
Sasa tukienda kule lazima tuondoke na nini? Tuondoke na ushindi. Kwa hiyo hapa kuna chakula cha kutosha, yani cha kuhakikisha kila mtu amekula, yani amefidia, yani asiingie pale uwanjani akawa ana sita sita labda kwa sababu alikuwa hajapata msosi vizuri. Kwa hiyo kila mtu wale, naamini chakula tutakula na tutasaza. Lakini kikubwa turudi na ushindi. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi, hii ni lengo tu ya sisi kama jeshi la polisi kuwa jirani na jamii, kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja na nyie na nyie mnakuwa pamoja na sisi, kuhakikisha kwamba Urambo wetu inakuwa salama, lakini na Tabora na Tanzania nzima kwa ujumla.
Ukituokolea magoli mengi, mimi nitatoa zawadi. Zawadi hiyo naijua mimi, si ndio bana? Na wale wa mbele kila mmoja akifunga goli, mimi nitatoa zawadi. Na wale waliowezesha ile pasi ya kwenda kufunga nini? Goli. Aya, mimi naamini kama mlivyoshinda mnaenda kushinda. Kwa nawatakia sio safari njema, nawatakia ushindi mwema.
Mashindano haya yana manufaa gani kwa wananchi na jamii nzima kwa ujumla? Wachezaji wa kikosi cha polisi jamii wilaya ya Urambo wanaeleza.
Tumetoka mbali na hatimaye tumekuwa mabingwa wa wilaya, na leo tunaenda kuwakilisha wilaya ya Urambo kwenda kucheza na Kaliua. Kitaalamu tumejiandaa vizuri, timu pamoja na walimu wote wako vizuri, nafikiri tutashinda. Kubwa zaidi faida za mashindano, kwanza ni polisi, pia ni jamii. Kwa hiyo polisi jamii ni kushirikiana kati ya polisi na jamii, tusiogope wale raia wenzetu, tuishi nao vizuri, kazi iendelee.
Wa jamii kupitia michezo. Kwa sisi kule tumejipanga kwa ajili ya kwenda kushinda, sio kushindwa. Manufaa haya nafikiri jamii itanufaika kupitia sisi, kupitia michezo, ambapo yani polisi kupitia kitengo cha polisi jamii wanashirikisha jamii kupitia michezo ambayo itakuwa inafanya jamii kuwa karibu na jeshi la polisi.
Jumuiya ya wazazi wakiwa walezi wa watoto na vijana pamoja na familia walialikwa hapa.
Pale pale kana kwamba niwatakie safari njema, Mungu awatangulie, basi mrudi sisi wote tukiwa na turudi kifua mbele. Tutakaposhinda ina maana tayari sisi kifua mbele. Taungana na msemaji wa kwanza kwamba zawadi ni muhimu, hata kama hatujaiandaa zawadi, kwa sababu tunajua mbele kuna kazi. Mimi naomba tutashirikiana naye kutafuta zawadi nzuri itakayowatia moyo, na kesho na kesho kutwa tupate ushindi mwingine.
Kwenda kutuwakilisha, nawatakia kila laheri, mchezo mwema. Mimi mwenyewe mwanasoka, mpira naujua, mpira ni ushindani, ni kwenda kujituma.
As I told you, mashindano haya ni mahususi kwa ajili ya kutafuta muungano kati ya jamii na jeshi la polisi ili kukabiliana na uhalifu. Usisahau kusubscribe chaneli hii kisha tuandikie maoni yako hapo, tutayapitia, na asante kwa muda wako.